Tuhuma za makosa ya kupanga tukio la mauaji ya mtu mmoja wilayani Ukerewe katika kisiwa cha Ukara.
Kamanda wa polisi mkoani Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi Muliro Jumanne Muliro amewaambia waandishi wa habari kuwa tukio hilo limetokea Agosti 25 mwaka huu katika eneo la Misheni kata ya Nyamanga kwa mtu huyo kukatwa na vitu vinavyodaiwa na ncha kali.
Magesa Simon maarufu kwa jina la Wile, lakini pia yupo Makanje Mgeta, huyu naye ni mtu wa kijiji cha Chibasi. Amekamatwa pia mtu aliyejulikana kwa jina la Mkapa Magesa maarufu kama Simon, huyu ni mkazi wa kijiji kinaitwa Nyamanga. Lakini pia amekamatwa Celestine Datus, huyu ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Nyamanga.
Kuhusu uchunguzi wa awali wa tukio hilo, Kamanda Muliro amebainisha hali ilivyokuwa katika kijiji cha Chibasi kisiwa cha Ukara.
Na kulikagua kwa kina na wataalamu mbalimbali, kumebainika kuwa tukio la kuvunja nyumba la mtu aliyejulikana kwa jina la Magesa Simon au maarufu kama Wile lilikuwa ni la kutengenezwa ili kuhalalisha mauaji yaliyotokea eneo hilo.
Ili kuepukana na mkono wa sheria, Kamanda Muliro ametoa wito kwa wananchi mkoani Mwanza kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi.
Kiwemo watu wa taasisi mbalimbali na shughuli mbalimbali, wakiwemo wanasiasa wa vyama vyote, kutojiingiza katika mambo ambayo yanaweza kuhamasisha uvunjaji wa sheria, lakini pia kuvuruga amani na utulivu ambao upo katika mkoa wetu.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza litaendelea kuhakikisha wananchi na mali zao wanakuwa salama na hakuna uvunjifu wa amani. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.